Harusi ya Doctor. Fiston pamoja na Philomene ambao waliweza kufunga ndoa yao tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2020.
Okanga monoko ya bakosi po tozali kosi na Yuda e. Yango lelo nasosoli ke danger ekoma faveur na vie na ngai. Yaya,
Mbona sisikii vigelegele jamani? Weka tu vigelegele kwa utukufu wa Mungu. Wewe siwasikii vigelegele jamani, eh? Ai, hapo. Bwana harusi popote pale ulipojiandae.
yaya, bakombo ebele. Ah, osalaka kolandisama na nkombo na yo.
Namna hiyo.
Yango nabengaka yo liziba ya mai ya bomoi, la femme samaritaine.
Unaambiwa kapangwa kapangika. Unaambiwa sio yule yule tuliyekuwa tunamtarajia. Subiri na mkate mwenyewe Bwana. Wapi Filomena popote pale ulipoweza kujiandaa na wewe. Jamani, tucheze pamoja huku mkikoleza vigelegele viwili. Asante sana DJ, asante sana DJ. Basi kwa fursa hii nitaenda kuita watoto watasafisha njia wakati bibi harusi wetu anaenda kuingia ndani. Nitaomba uweke wimbo mzuri kabisa wakati wanakagua kagua njia ikoje. Basi kina mama vigelegele.
Watasimama kwa mbele kwa ajili ya kuweza pia kufuata yale nitakayowaongoza.
Mimi Fiston Kalombo Katete
Ninakiri kwa akili yangu timamu
ninakiri kwa ajili yangu timamu
kwamba sina na sababu yoyote ya kisheria
kwamba sina sababu yoyote ya kisheria
wala kipingamizi chochote
wala kipingamizi chochote
kinachoweza
kinachoweza
kunizuia
kunizuia
kuunganishwa na Philomena Mwela
kuunganishwa na Philomena Mwela
kama mke wangu wa ndoa.
kama mke wangu wa ndoa.
Amen. Makofi mazuri. Mwela,
Mimi Philomene Mwela
ninakiri
ninakiri
sina sababu ya kisheria
sina sababu ya kisheria ya kuweza kunizoea
ya kuweza kunizuia kuunganishwa na Fiston Kalombo Katete
kuunganishwa na Fiston Kalombo Katete
kama mume wangu wa ndoa.
kama mume wangu wa ndoa.
Makofi mazuri. Yu dada amesimama, ambaye unakubali, umemleta kwa wazazi na umemleta kwetu mbele ya kanisa na mbele ya Mungu kwa kuweza kuunganishwa kama mke wako wa ndoa na maisha. Ninataka pia utarudia maneno haya nitakayoyasema hapa. Fiston Kalombo Katete,
Mimi Fiston Kalombo Katete
nimesimama hapa mbele yako
nimesimama hapa mbele yako
kwa ajili ya kubarikiwa kuunganishwa kwenye ndoa hii
kwa ajili ya kubarikiwa kuunganishwa kwenye ndoa hii
na wewe kama mke wangu,
na wewe kama mke wangu,
hivi tupate kuishi pamoja
ili tupate kuishi pamoja
kulingana na neno la Mungu
kulingana na neno la Mungu
linaloongea kuhusu ndoa takatifu.
linaloongea kuhusu ndoa takatifu,
Nitakuamini wote
na ninaamua kuacha hao wengine wote
na kubaki na wewe tu
na kubaki na wewe tu
kama mke wangu wa ndoa
kama mke wangu wa ndoa na maisha,
na wa maisha, na hakuna kitakachotutenganisha
na hakuna kitakachotutenganisha
hadi kufa.
hadi kufa.
Makofi mazuri. Basi nitakwenda pia kumuuliza pia bibi harusi na yeye, kwa sababu bibi harusi kidogo Kiswahili kinasumbua, nitakuwa mimi nitamuuliza maswali baadaye, yeye ataitikia kwa kusema ndio au hapana. Mwela, ule aliyesimama mbele yako ni Fiston Kalombo Katete, amesimama kwa ajili ya kufunga na wewe ndoa takatifu mpate kuishi naye kulingana na neno takatifu linaloongea kuhusu ndoa takatifu. Utamtii, utamtumikia au hapana?
Ndiyo.
Makofi mazuri. Haleluya. Basi naomba mgeuke mtazame kule mbele. Ninakwenda kumwita atakayemkabidhi bibi harusi kwa bwana harusi. Bwana Yesu apewe sifa. Philomena
Kumkabidhi Philomena
kwa Kalombo Katete
kwa Kalombo Katete
na akili yangu yote timamu
na akili zangu zote mama,
kama mke wake wa ndoa
kama mke wake wa ndoa
mbele ya Mungu na mbele ya umati wote huu, na nimeachia baraka zote
mbele ya Mungu na mbele ya umati wote huu, na Baraka zote
kwa niaba ya wazazi wake.
kwa niaba ya wazazi wake.
Makofi mazuri. Amen.
Kuanzia sasa
Mpaka siku zote
mpaka siku zote
nitakupenda
nitakupenda,
na nitajiachia kwako.
nitajiachia kwako.
Mimi na wewe
Mimi na wewe
tutakuwa mwili mmoja,
tutakuwa mwili mmoja,
hakuna kitakacho tutenganisha
hakuna kitakacho kututenganisha
mpaka kifo.
mpaka kifo.
Makofi. Wow. Amen. Philomene Mwela,
Philomene Mwela,
nimeshika pete hii
nimeshika pete hii ya ndoa
ya ndoa na kukuvika nayo kama ishara na imani ninayoamini
na kukuvika nayo kama ishara na imani ninayoamini na moyo yangu wote
na moyo wangu wote kwamba hii ndoa ni ya milele.
kwamba hii ndoa ni ya milele.
Ni mapendo yangu yote nimeweka kwako,
Ni mapendo yangu yote nimeweka kwako,
mapendo yangu yote nimeyaweka kwako,
ni mapendo yangu yote nimeweka kwako,
na imani yangu yote nimekupa wewe,
na imani yangu yote nimekupa wewe, katika jina Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo. Mvike na makofi. Jamani, mwapigie makofi. Haleluya, haleluya. Amen. Naomba basi nisimame tena. Inua mkono wako juu, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Jehovah Rapha, Jehovah Nisi, King of Kings and Lord of Lords, we are here, Jehovah, to join these people together in your matrimony, Jehovah marriage. Baba, ninawacha mikononi mwako Jehova, kulingana na neno lako linalosema mwanamume ataacha baba yake, ataacha mama yake, ataungana na mkewe, na wote wawili watakuwa mwili mmoja. Baba, kama walivyoahidiana hapa, kama walivyotamkiana maneno hapa, Jehova, tunakwenda kuwakabidhi mikononi mwako na kubariki katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kuibariki ndoa. Nitakwenda kutamka. Mfungue shela. Aha. Hey. Makofi basi mazuri jamani mwenzetu. Haya. Amen. Sasa hivi hao wamekuwa mke na mume. Ndoa iheshimike na watu wote, na mmefunga ndoa mbele ya mashahidi, ndugu, marafiki na wageni waalikwa wote. Kama mna muziki wote mweke tu, muziki kadogo. Amani, mcheze, mcheze makofi.
Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu alipomuumba Adamu, wazazi wake, akaambatana na mumewe. Mwanamke ataacha wazazi wake, akaambatana na mumewe. Mwanamke ataacha wazazi wake, akaambatana na mumewe. Hawa wawili watakuwa mwili mmoja, kwa nia moja washirikiane kwa pamoja. Hawa wawili watakuwa
Uaminifu ukipotea, mjue kwamba misingi yote ya ndoa imefanya nini? Imeharibika. Kama ndoa watu hawaaminiani tena, misingi ya ndoa imeshaharibika. Kwa hiyo ukiwa na simu yako, Hawezi kuitikia mume wako aichukue, na mume na simu yake ataki mke wake achukue ikiita, maana yake uaminifu haupo. Amen. Kwa sababu ya nini? Kudanganyana. Kuna wanaume wanajua kudanganya, kuna wake wanajua kudanganya. Kwa hiyo uongo usiwe kitu cha kudanganya cha kuweka kwenye ndoa yenu. Kichiwe senta ya ndoa yenu au ya ule umoja wenu. Ninajua wakati mwingine utapata kigugumizi cha kumwambia mke wako jambo unataka kulifanya, lakini jitahidi umwambie. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaume wanaogopa sana wanawake, lakini ukiangalia unaweza kuona kwamba wanawake wako very strong than wanaume. Wanaume wana nguvu kuliko wanawake. Hapana, sisi wanaume tunaogopa sana wanawake. Ndio maana unafikia wakati ule unashindwa kumwambia kitu, unasema subiri tu nifanye kwanza nijue. Lakini akija kugundua kwamba unafanyaga mwenyewe, inaweza kusababisha ndoa yako ipoteze ule uaminifu. Unapofanya makosa, kubali. Ukimfanyia mwenzio makosa, kubali na unyenyekee na umuombe, utafute jinsi ya kumwomba msamaha. Mume haijalishi ni mwanamke. Hii ni mradi tufanye nini? Tutunze misingi ya ndoa yetu. Kwa ndoa haiwezi kang'aa endapo watu hawafuati baadhi ya hivi tunavyovisema. Ukifanya vibaya mwambie sorry. Nisamehe kwa kweli hapo nimekosea. Na utaona mwenzio atajisikia vizuri. Lakini pia kama mwenzako atashindwa kuomba msamaha, na wewe pia uwe mvumilivu. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe pia kama mwenzako ajue namna ya kuomba msamaha, hayuko tayari kuomba msamaha, wewe pia na kuomba umsamehe.
Pia tukishukuru vikundi vikubwa ambavyo viliweza kuwasaidia kukamilisha harusi yao, Grand Kasai, El-Shaddai, wana wa El-Shaddai na ndugu jamaa na marafiki. Tunawashukuru sana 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 kwa yote mliofanya na kujitolea katika hiyo harusi, pamoja bila kusahau mwenyekiti aliyesimamia hiyo harusi, Mama Mami, tunamshukuru pia kwa juhudi alizoonesha. Pia tunamshukuru na kila mmoja ambaye aliweza kujishughulisha na kuwepo katika hiyo harusi. Tunawashukuru sana, asanteni.